Hii baiskeli sasa itakuwa imekwisha kuvuruga juhudi zangu za kueneza Injili. Baiskeli kengele hamna.
Afadhali nimepata wa kunisaidia. Pasta, unaweza nisaidia lifti?
Naam. Baiskeli mbovu.
Nini mbaya na baiskeli?
Baiskeli yangu mama haina kengele, na mimi siogopi ngumi, naogopa jela. Ha? You see? Kama hii serikali haikubali, hii ni mbovu ha? Na wewe mbona leo unatembea bila mwenzio na viatu vingi?
Wafanyabiashara walinitoroka pasta, ilibidi nipeleke viatu ofisini.
Pole. Juhudi si pato. Mungu wa mbinguni ndiye anahalalisha riziki eh?
Ni kweli pasta, lakini kengele tu haizuili baiskeli kwenda. Twende pasta.
Dada Alice, kengele ni kiungo muhimu sana katika baiskeli kwa sababu humsaidia mwendeshaji kupata njia katika mwendo wa safari yake eh?
Abe pasta. Hey, pasta, uko na busara ya juu sana.
Alice, swala hili si katika masala ya baiskeli peke yake. Binadamu anahitaji kengele. Kengele bora ni Bwana Yesu. Yeye analia kama simba wa Yuda. Aliunguruma katika matanga ya mtoto wa Yairo akafufuka. Na wewe unapaswa kumpokea awe kama kengele ya baiskeli katika maisha yako, akutengenezee njia ha? Na wewe katika mipangilio ya maisha ya mwaka mpya, sijui ungetaka kuwa na kengele ambayo ni Bwana Yesu?
Ndiyo pasta.
Haya, tujaribie mbele basi, lakini angalia muda unaenda ukituacha. Angalia viatu vyako, Alafu hebu dandia. Upo sasa mama?
Ndiyo pasta.
Mzito kama tangalachi. Ai.